Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kutoka kwenye majumba ambayo ndo tunayotaka kuyasema ndani yake imo hasadi, familia ambazo ndani yake kuna hasadi, mitaa ambayo ndani yake kuna hasadi kwenye mitaa. Kwa hiyo leo tunaizungumza hasadi. Wapo wahusika wanaochomwa na hizi hasadi zimewagusa, na wengine vile vile zishawapa madhara, na wengine ni hodari wa kupeleka hizi hasadi. Kuna hasadi mbalimbali za aina mbalimbali kwa kutokana watu walivyoneemeshwa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema zake ambazo hazihisabiki. Kwa hiyo watu wana choyo choyo, na hii haijawa dawa. Eti dawa ya hasadi watu wasikilize nyimbo ambazo zina vidonge. Nasikia nyimbo hiyo ina vidonge, hasadi itaondoka. Hapana. Hasadi dawa yake mawaidha, hasadi dawa yake uchamungu, hasadi dawa yake imani, hasadi dawa yake maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasadi itahama na itaondoka. Lakini kwa kuimbiwa nyimbo mtu panda juu nenda ukazibe, hapo hasadi haijaondoka. Maana leo utasikia na wakapande juu akazibe. Hii bado. Na hii hasadi inakuja labda kwa sababu mtu anapata riziki kwa vizuri, zinakuja kwa mtiririko mpaka wengine wakatokwa na macho, fulani anacho. Na hasadi haitaki mpaka uwe na mali, wengine wanyonge, madhalili, mafukara, hawana kitu, lakini wamepewa hasadi. Pengine ana watoto wengi, na ndo kawaida ya maskini. Maskini ana watoto wengi, maskini ana watoto wengi. Sasa wengine hutokwa macho kwa kutokana na hali ya watoto wa maskini. Wengine hawana kizazi. Kwa vile wengine hawana kizazi, hufanya hasadi kwa majirani zao ambao wanapata watoto kwa wingi. Unamkuta mtu mnyonge, mlala hoi, miguu imefanya kea, lakini akigusa tu nyumbani kwake watoto pacha. Akigusa tu nyumbani kwake watoto pacha. Kwa hiyo kuna mwingine na yeye anajiona katononoka, hali yake nzuri, lakini pamoja na hayo yote hakuna chochote kinachopatikana. Na akenda hospitali anaambiwa una matatizo, lakini Mwenyezi Mungu hajajalia riziki. Wengine ndo wamepata hiyo hasadi. Kwa hiyo hasadi imewashika wengi, hasadi imewakamata wengi, ndo maana mpaka leo wajane wamekuwa wengi. Wengine wanapata hasadi hawaolewi. Pengine mtu kaolewa kwa mara yake moja, mume kamfanyia hasadi. We si unajifanya mwanamke kweli we? Wakagombana wakagombana, akatoka katika ndoa. Kutoka katika ndoa, bwana hajesha papatiko lake, hajesha mambo yake, akaona hapana, huyu lazima nende nikamtafutie kitu nimpe. Nikisema kitu apewe, si pete ya dhahabu. Nikisema apewe kitu, anataka kupewa kitu kimshughulishe huyo. Kwa hiyo anakwenda kwa waganga ya kienyeji, anawasiliana nao, anamwambia nipe mfanyakazi mmoja akanifanyie kazi. Usije ukafikiri mfanyakazi wa nyumbani. Kuna majini maalumu ndiyo kazi yao kufanya kazi kwa ajili ya kupokea hasadi na amri za hasadi na kuifanya hiyo hasadi.
Sasa haya ndiyo mambo ambayo hivi sasa yameganda sana, hususan Zanzibar. Usije ukafungua duka utaletewa jini chuma ulete, majini chuma ulete. Kuna ndugu zetu wangapi hivi sasa walikuwa wazuri, watoto ambao wanaingia misikitini wakafanya ibada za aina mbalimbali, matokezo yake hivi sasa wamekumbwa na hasadi. Watoto hao wamekuwa ni walaji wa dawa za kulevya, wamekuwa ni wavutaji wa bangi kilomia. Hiyo ndiyo hali hivi sasa, na mitaa mingi hivi sasa.